Is Women Matters with Lilian Mwasha. Women Matters Day kuanzia saa 2:30 mpaka saa 3, saa 4 hapo unakuwa unacheki Wasafi TV ukiwa unaangalia Women Matters. Naitwa Lilian Mwasha. Kipindi cha Women Matters kinakujia kwako kuzungumza kuhusiana na matatizo yanayokumba wanawake, matatizo yanayokumba familia, na Mwenyezi Mungu ni kama anachaguaga tu baadhi ya watu wawe kwenye Women Matters ili kuongea matatizo haya na kutafuta suluhu. Unaweza usipate suluhu mpaka mwisho, lakini suluhu ya kweli inatokaga kwa Mwenyezi Mungu. Na of course sometimes kutupigia nambari ya simu hiyo hapo, unatueleza, unaweza kuongea na Auntie Sadaka pembeni, ukijisikia kuongea na dada Violet Gerard, ukijisikia kuongea na mimi na mtu yoyote yule ambaye labda tumemwita dokta, tumemwita nani, unajisikia kuongea naye, wewe pige tu namba za simu, alafu mambo yatakuwa fresh kabisa. Kipindi hiki kinaletwa kwako kwa udhamini mkubwa kabisa wa Wasafi TV. Lilian Mwasha ndio jina langu, na siku ya leo tunaongelea mambo makubwa sana yanayohusiana na mahusiano. Upande wangu wa kulia niko na bishosti wangu, rafiki yangu anaitwa Violet Gerard. Tumezaliwa mwaka huu, usimuone hapa anawakawaka anang'ang'aa, na kwa mwaka huu tumezaliwa mimi na yeye.
Nimegoma kuzeeka. Yeah.
Hatujazeeka shoga yangu.
Ukiniona kama form 4B.
Umenielewa?
Niko vizuri.
Inategemea tu tunakula nini, lakini mimi na huyu bibi tumezaliwa mwaka huu. Sasa mwaka gani huo hatusemi.
Siri yetu. Vikongwe.
Anaitwa Violet Gerard, namuelewa sana. Yaani tunaelewana kwa sababu enzi zile tunatongozwa tulikuwa sawa. Umeshanielewa? Unakuwa zile enzi za boyfriend anakuja nyumbani, anakuja na gari mwanangu, unafanya kutoroka, la mjomba unafanya kutoroka, alafu anakaa kwenye gari, alafu analaza gari namna hii, alafu kuna kitu cha Boyz II Men, baby I wanna do whatever's on your but hapo anakucheck like yo, you good and stuff like ah, I've been missing you.
Alafu la mjomba wake. Unafanya kutoroka. Ila mapenzi ya zamani matamu ujue. Every step I take. Mwone anti. Mwone anti kule. Mimi sitaki kumwangalia.
Enzi zetu zile za 90 na fulani hivi I'm telling you, siku hizi nakwambia eti TikTok.
Enzi zetu. Mapenzi ya zamani yalikuwa hot bwana.
Siku hizi wana nani sijui TikTok, sijui ni nini. Sisi tulikuwa hatuna hizo mama.
Hatuna hizo. Sisi tulikuwa real kabisa. Yaani una
Huyo ndio Violet Gerard, ndio maana yuko hapa, tunaelewana.
Yes.
Sometimes Bi Khadija Kopa anaongeaga na Sadaka, yani unaongea, we don't understand them. Sisi tunaelewana.
Wao 3G, sisi 4G.
Ushanielewa? Naomba nimwache Misana. Upande wangu wa kushoto ninaye Dr. Elizabeth. How are you, sweetheart?
I'm good. How are you?
Are you feeling better?
Mm-hmm.
All is well?
Yep.
Yeah?
Mm-hmm.
Mimi mwanamke nampenda kitu kimoja, anaendesha mwenyewe, mwenyeelewa eh?
Okay.
Anashughulika mwenyewe, anasimamia mafundi mwenyewe, anafanya kila kitu mwenyewe. Ni mwanamke wa shoka.
Mwanamke na nusu.
Yaani hata akija kwenye show ana push mwenyewe na havai miwani.
Mwanamke kapitiliza.
Jamani. Sawa, namshukuru Mungu.
We're proud of you. Na tunakupenda.
Thank you. Thank you. I appreciate
Sauti ya
Karibu sana.
it.
kibabe.
Mm.
Sauti ya kibabe, yani ya kioprah Oprah, thank you.
Sauti pia sauti pia ya kibabe. Yaani ukisikia sauti unajua hapo kuna hela, kuna opportunity, kuna everything.
Of course. Authority.
Sauti.
Thank you. Emu mwige.
Asante kwa baraka.
I'm good, I'm good.
Vile vile niko na rafiki yangu, mama yangu mpenzi. Huyu ni shosti wangu, anajua siri zangu nyingi sana. Yaani ukichana moyo huyu mwanamke utanipata mimi. Si mwingine, anaitwa Auntie Sadaka. Shoga, unawekaga siri zangu, siku kipasuka sio itakuwaje?
Bahati, mi kati ya vitu navyomshukuru Mungu, mimi
Hazitoi.
Yeah.
na kifua, yaani moyo wangu ni mkubwa kiasi na kila siku unaongezeka, can accommodate.
Yeah. Amen. Ndio maana unaishi miaka mingi, yeah.
Na bahati mbaya huwa nikishameza sitapiki.
Very good.
Ninachompendea anti.
Yaani
Kuna kitu kipo ambacho hukijui kuhusu anti.
nieleze shoga yangu, manake
Anti ni mtu ambaye ukikosea hakusubiri anakupa, alafu akikupa kamaliza shughuli.
papo kwa papo. Tumemaliza.
Baadaye anakuambia hi anti.
Sasa wewe liweke kijiba cha roho dada kiweke.
Jamani, mi naomba niwaambie hivi, hiyo tabia ya kuweka na kuzika ndani ya moyo wako, yupi mwenye thamani ya wewe umbebe ndani yako?
Niuzi sasa mimi mwaka.
Amen. Amen.
Unajua, ukishaamua mtu amefanya, yani mtu amekufanya kitu, halafu wewe umebeba vurugu ndani yako, ni wewe mwenyewe ndo unajiumiza. Halafu swali moja huwa kila siku najiuliza, ni nani mwenye thamani hiyo zaidi ya Mwenyezi Mungu mi kila saa nimbebe ndani ya moyo wangu? Yaani ukishaweza kutengeneza hiyo formula ndani yako, mi ndo sababu kila siku mnaniambia sizeeki. Amani nilikuwa naye miaka 20 iliyopita, huyu kijana, ndo sababu tunamuita dokta wa mapenzi.
Mm, ni kweli.
Yeah.
Lakini ananiambia tumegoma kuzeka. Naambia hapana, mimi sijagoma kuzeka, umri unakwenda, lakini ndani ya moyo wangu sikubebi, sikubebi.
Amen, amen.
Yani hata uwe wa msingi, mimi mtu ninayeruhusu kumbeba ni huyu mmoja, Mwenyezi Mungu na kibinadamu, my daughter, that's it.
Mwenyezi Mungu.
Vingine utapita tu and then
Mume anti, mume anti.
mume wangu unaruhusiwa kabisa kumbeba, lakini nikikubali kubeba maumivu
Mume kumbeba siruhusiwi.
Ataumia.
ya mume, sawa, maanake ni kwamba hata hawa ninawasaidia, maumivu ya mume yatakuwa yananirudisha nisiweze kuwasaidia sawa sawa. Ni kwa nini nimeamua kuwa neutral kwenye maumivu ya mume? Kwa sababu sitaki kubeba machungu yangu, nimwambie ndoa mbaya, ndoa ngumu, wanaume wabaya, kwa sababu labda mimi nilifanywa vibaya. Au kila mtu nimwambie ndoa tamu kwa sababu wa kwangu ni mzuri. Kwa hiyo yani hapo niliamua pawe neutral. Mimi ninayembeba ni binti yangu, Mungu aliyenipa, ambaye siku nikifa nitaulizwa nimemwachaje duniani.
Beautiful. Anti yangu mimi kitu kimoja napenda kuhusu wewe ni hiyo color skin, hiyo skin yako, yani nimeishikilia naipenda, na sijawahi kukwambia, yani skin yako ya hapa na hapa mwali ni kitu kimoja.
Lili, mbona umeishikilia?
Shoga utumiagi krimu.
Namshukuru Mungu, alhamdulillah. Mwenzangu mimi vitu vya kujikoboa
Uliacha.
niligoma.
Alafu unakunywa maji sana wewe alafu.
Nakunywa maji sana, lakini pia nikwambie, mi time ya kupumzika ni ya kupumzika. Tabu nyingine zote acha kula.
Hiyo ndo shida.
Time ya kulala nalala vizuri. Time ya nikae tu kichwa chini miguu juu, nafanya vizuri sana.
Nishakusoma.
Maanake ni kwamba nikijipa the me time, na maana namaanisha na nahakikisha mwili wangu unafata hiyo flow ya me time.
Huyo anaitwa Auntie Sadaka. Vile vile naomba ni kuintroduce kwako kwa si mwingine anaitwa Misana Manyama, ni dokta wa mapenzi, tumuita Dr. Love. Tunamuita Dr. Love kwa sababu kipindi hicho, enzi hizo, sisi tulikuwa wadogo tulikuwa tunamsikiliza, lakini mimi nilikuwa sielewi. Yani unakumbuka zile enzi?
Ile pillow talk kwanza ikishatajwa pillow talk.
Pillow Talk, alafu akiongea redioni unajiuliza mashallah, nani huyu?
Hebu Misana, naomba Amani, hebu naomba urudie ile sauti ulikuwa unanisemea.
Yes, ile ile unasikiliza Pillow Talk.
Pillow talk. Yaani ukisikiliza tu ile.
Kile kipindi Misana bado kipo, bado unakifanya?
Sifanyi mimi, lakini naamini bado kipo. Mimi nilishatoka kama miaka 2 iliyopita hivi.
Okay.
Kuna wengine wanaendelea.
Station ile ile.
Station ile ile.
Mambo yako vipi lakini?
Niko poa, leo nafurahi kukutana na Sadaka, kukutana na mrembo, long time.
Ehe. I know, mimi na wewe tena.
Yes, kukutana na dokta, tutapata madini mapya.
Yeah.
Tuko kwenye ulimwengu wa kujifunza.
Hivi dokta, kipindi kile unafanya kile kipindi cha mapenzi na yale mashamshami yako ya mapenzi, ulikuwa utafutwi sana na wanawake?
Tanzania Sana sana. Mpaka leo natafuta. Hivi tukitoka hapa nikuonyeshe message kwenye simu utashangaa.
Sema Mungu.
Matatizo, mapenzi yanasumbua watu.
Mapenzi yanasumbua watu.
Yeah.
Sana.
Kwa hiyo wanakutafuta kwa kukupenda au wanakutafuta wana shida zao? Wanakutafuta kwa kukutongoza?
Njia zote mbili, mwingine anaweza kupita njia kuomba kama ushauri, lakini ukitizama unaona amefungua yale maswali kwamba ingia tukae pamoja.
Na unaingia?
Mume hapana sasa.
Hapana, siwezi kuingia.
Dokta anajua, Anti Sadaka anajua, unapokuwa unafanya kazi za jamii lazima utunze heshima. Ni kitu cha msingi sana.
Yeah.
Maana huwezi kujua nani anamtumia ile message, lakini huwezi kujua ile mtu anakuja kwa namna gani.
Na ya
Sasa lazima urespect hiyo ili uendelee kuwa bora. Kwa sababu huwezi kumaliza hivyo vitu. Inafika wakati lazima utosheke.
Kwenye hii meza leo nina watu, nikijitoa mimi na Violet, tuna watu watatu ambao ni very important katika society kuhusiana na ishu ya akili na utu uzima. Tunaye mwanasaikolojia ambaye anaitwa Auntie Sadaka. Tunataka kujikita zaidi katika mapenzi siku ya leo kwa sababu tumegundua, mimi ninapata a lot of DM, wasichana wakiwa wanalalamika, wanaachika, wasichana wanaumia, wasichana wanataka kujiua, na ni vitu ambavyo vinaniumiza sana, na nitatoa hii kesi moja ambayo inaniumiza sana. Kabla sijatoa kesi, nataka tu kukupa CV ya watu walioko hapa. Ninaye mwanasaikolojia Auntie Sadaka ambaye anaelewa vizuri kuhusiana na saikolojia ya mwanamke na mwanaume na ataweza kutusaidia kwenye issue zima ya mapenzi. Ninaye dokta ambaye amesomea kabisa, PhD holder, anaelewa saikolojia ya mtu, anaelewa utu na vitu kama hivyo, atatusaidia. Na vile vile ninaye Dr. Misana ambaye tunamuita Dr. Love kwa sababu kwa miaka takriban 10 na kitu, 20
20.
20.
amekuwa akidili na kuzungumzia kuhusiana na issue nzima ya mapenzi, kwa hiyo ana experience ya kutosha.
Na mwalimu wangu Sadaka, wakati naanza ndio alikuwa anipromote sana.
Kati anaanza
Naomba.
ngoja, we ni dokta wa mapenzi.
Yeah.
Amesema Lili, mimi nafanya kazi ya kushauri mapenzi kama mtangazaji mkongwe vipindi vya mahusiano.
Yes. Yeah.
Sawa sawa, ambaye mwalimu wako ni Aunty Sadaka.
Yes.
Katika walimu wangu wakati naanza kazi,
Sasa mbona hatumtumii kwenye mapenzi, sisi tunamtumia kwenye saikolojia?
Ndio nashangaa tunamtumia mambo mengine.
Anti eti kumbe na kwenye mapenzi humo mama.
Sasa ndio hivyo. Ah.
she's very good.
Namshukuru Mungu kwamba mimi nafanya kazi na watoto na vijana, na katika kufanya kazi nikagundua kwamba matatizo mengi ya watoto wetu yanaanza kwa baba na mama, na matatizo ya baba na mama yanaanza wakikosa lugha sawasawa ya mapenzi.
Very super. Yeah. Ni mapenzi.
Kwa hiyo ndio nikarudi huko pia.
Kuna jambo moja limenisumbua sana, ni kesi ambayo nimeletewa kwenye meza yangu ya kazi juzi. Kuna mtoto msichana, naomba msikilize kwa makini. Msichana amekaa mwenyewe kwa muda wa miaka kama 5 bila kuwa katika mahusiano. Siku mwanaume amekuja akamwingilia kwenye mahusiano, huyu mwanaume amemtongoza kwa wiki tu, yani alikuwa amechoka. I think unajua shetani akitaka kukuingia anatafutaga siku, na hiyo siku it was the weakest link for this lady. Kwa hiyo akatongozwa siku hiyo hiyo, baada ya siku mbili tatu akakubali. Ameweza kukaa mwenyewe kwa muda wa miaka 5. Alivyokubali wakaanza mapenzi, na of course nilimuuliza kama walifanya mapenzi, akaniambia ndio. Katika wiki ya yale mapenzi, kuna siku huyo msichana akaenda kwa huyu mwanaume kumtembelea. Wakati anaondoka ilibidi wachukue bodaboda. Mnisikia vizuri? Kuchukua bodaboda, mwanaume pia akapanda kwenye bodaboda. Kwa hiyo bodaboda ilikuwa na watu watatu: dereva, boyfriend, girlfriend. Kumbe huyu mwanaume alikuwa na kesi fulani hivi, wamegombana watu huko mtaani and everything, wanamtafutia, na siku hiyo ndio wameamua kumfanyia utu ubaya. Wakashika tindikali, wakasimamisha bodaboda, wakiwa wanam-aim huyu mwanaume, wakarusha tindikali, mwanaume ikampata kifuani, msichana ikampata kwenye uso.
Oh my.
This lady has stayed single for 5 years and she was doing really well. Ni mfanyabiashara, anafanya vizuri tu. Tindikali ikamshika mwanaume kwenye shingo mpaka kwenye kifua. Kwa bahati mbaya ikamrukia msichana upande huu wa kushoto na kwenye mkono. Mwanamke hakumbuki fahamu yoyote, alichukuliwa akapelekwa hospitali. Alipopelekwa hospitali, alikaa hospitali kutibia vidonda kwa miezi 2, hakumuona mwanaume. Anapata akili, anazinduka, anamtafuta mpenzi wake, yuko wapi? Kumtafuta mpenzi wake, kaenda nyumbani kwake, mwanaume anamwangalia na ile tindikali usoni, akamwambia sikutaki tena. This case killed my heart. Huyu mwanamke alifikia ishu ya kupata kukuwa na suicide, kutaka kujiua, na namshukuru Mungu sana kwa hivi vipindi ambavyo tunafanya. Kipindi cha Women Matters, kipindi kile ninachokifanya cha Wasafi Sunday Worship, ni vipindi ambavyo watu wanaangalia na wanakimbia. Yaani kwamba hebu ngoja tukimbilie tumsikilize huyu anasema nini. Ndio huyu msichana kunitafuta. Kwanza alikuwa anaongea akanitumia zile picha za before and after. Nilishtuka sana. Very beautiful woman. Akaniambia, dada Lilian, haki yangu ya maisha naona imekwisha, sistahili kuishi. Mwanaume niliyempenda na nilimpenda, nikamuuliza cha kwanza nimuuliza, did you sleep with him? Akaniambia yes we did. Na hii kitu imetokea a week baada tu ya kuingia kwenye relationship. Lakini ashukuriwe Mwenyezi Mungu, nilivyomwangalia vizuri nikamwambia nitumie picha za sasa hivi. Alivyonitumia hayuko vibaya. Na kama wiki 2 zilizopita nikakutana naye tena, nikakutana naye hapa hapa. Tukakaa tukaongea, she's not bad. Of course ana makovu kovu, lakini unaona kabisa ya makovu baadaye atakuja kuisha. Hapa kwenye nywele kaungua kabisa nikale. Kwa hiyo hata kama kwa sisi wanawake akiweka nywele kama alivyoweka hivi vai huwezi kuona. Kwa hiyo tukakaa na Mungu akazungumza na kumwambia bado unaendelea kuishi mama, endelea, songa mbele. Tunavyoongea she's doing well. But my question is, kwa hapa nina hii kitu imenipa vitu vingi sana wapenzi. Cha kwanza ni lazima kuwa kwenye relationship. Na huyu mwanamke kwa kukaa kote miaka 5, siku hii ilikuwa vipi mpaka akakubali? Akili yake ilikuwa vipi? Ndio nataka tuongelee ubongo wa akili katika relationship. Mtu akikutongoza uwe katika state gani ya aidha kukubali au kukataa. Na huyu mwanaume ni binadamu, ni mnyama? How do you do such a thing? Tunao watu watatu hapa wazito sana ambao wanaweza kutusaidia vai. Haya ni matatizo ambayo wanawake wengi sana wanayapitia na hakuna wa kuwasaidia. Nitaanza na Dr. Love, alafu tutakwenda kwenye issue za kisaikolojia na kiprofessional zaidi. Karibu.
Sawa, kwanza tumpe pole sana huyu dada kwa sababu ameathirika kisaikolojia. Wataalamu watapita upande huo. Mimi nizungumzie vitu viwili ambavyo ni muhimu sana na kwa faida ya watazamaji, wasichana, kina mama. Katika mahusiano, ukitaka kuingia katika mahusiano ambayo ni bora, lazima upite njia mbili. Lazima uchague, yani uwe huru kuchagua. Na kuwa huru kuchagua lazima uzingatie vitu viwili.
Uwe na maamuzi yako mwenyewe, yaani uwe na msukumo wa ndani wa kufanya maamuzi. Usisukumwe na kitu. Ukisukumwa na kitu alafu ukafanya maamuzi, unaweza kufanya maamuzi ambayo sio sahihi. Kwa mfano, jamii sasa hivi wasichana wengi sana wanasukumwa na hivi vitu. Aidha ataingia kwenye mahusiano kwa sababu ya uchumi, kama sio uchumi ataingia kwa mahusiano kwa sababu ya tendo la ndoa. Sasa hivi vitu ikikupa matokeo mazuri ni bahati, lakini wengi hawapati matokeo mazuri mwisho wa safari ama katikati. Sijui naeleweka eh? Kwa sababu gani? Unapoingia na mahusiano na mtu ambaye umevutika kwa sababu ana pesa, ananukia vizuri, anavaa vizuri, ana gari nzuri, pesa ipo leo, kesho inaweza isiwepo. Tafsiri ni kwamba hukumpenda yule mtu, wewe umependa pesa. Na yule mtu atajua, kwa sababu wanaume tunajua kwamba huyu amekuja kwangu kwa sababu ya kitu hiki. Kwa hiyo hawezi kukutreat vile ambavyo wewe ulitegemea. Hilo moja. Lakini la pili, kwenye tendo, tendo lina nguvu ya ushawishi. Unaweza ukashiriki tendo na mtu, ile hali ya matokeo ya tendo ambayo umeipata, kuna kemikali zinazaliwa pale ambazo zitakushawishi moja kwa moja umpende. Sio pendo la uhalisia. Tendo linatakiwa lije ndani ya ndoa, wakati tayari taratibu zingine zote umeshapitia, ili hata kitokea huko mbele kuna matatizo kama yaliyoko mengi sasa hivi, vijana wengi hawana uwezo, nguvu zinaisha, uweze kustahimili, kwa sababu sio ile kusukuma. Lakini kama msukumo utakuwa ni huo, ndio inakuwa shida. Umezungumza kitu hapa, ulimuuliza swali, tazama akili yako ilivyoenda, ulishiriki naye?
True.
Kwa nini umeuliza hilo swali? Kwa sababu kuna vitu vingi vinabeba hapo utu wake. Pengine usishangae akawa hata na mimba, usishangae akawa na HIV tayari katika siku hiyo hiyo moja. Anaweza kuwa kabeba ujauzito, kabeba ukimwi, alafu tayari kamwagiwa tindikali na pale pale ameachwa. Vyote vinakuja kwa wakati mmoja.
Oh God.
Lakini angeweza kutulia, angemkubalia kwa miaka 5 alikaa kujitunza, angeweza kujitunza zaidi. Tendo la kumwagiwa tindikali lingekuja kama ajali tu nyingine, angechukulia simple tu kwamba angeweza kuwa sokoni, angeweza kuwa sehemu yoyote ajali kamkuta, asingeumia sana. Lakini kinachomuumiza pale wala sio ile tindikali, kinaumiza ni utu wake. Ametoa utu wake kwa mtu ambaye hakuthamini ule utu, then akaja kuongezewa matatizo mengine ya ajali ambayo hakuitarajia. Lakini pia asingetoka kumfuata yule mtu kwenda naye, asingeweza kupata hii kesi. Ndio kinachomuumiza. Kwa hiyo ni lazima jamii ielewe. Tena hii irudi kwa wazazi. Wazazi sasa hivi, Anti Sadaka, hawatekelezi majukumu yao. Mtoto wa kike anahitaji lipstick, anahitaji heleni, anahitaji nauli, anahitaji kinywaji, anahitaji viatu. Sasa mzazi usipotekeleza haya majukumu, ndio leo unakuta msichana akiingia tu mahusiano na boyfriend, anamgeuza sasa yeye ndio mzazi wake.
Baba.
Bili zote, kodi ya nyumba, sijui kodi ya chumba, sijui hela ya lipstick. Leo unapewa simu, kesho unaomba vocha, unaletewa na bili zingine nyingi za ajabu. Sasa ukishamfanyia hivyo mwanaume anajua tu kwamba hapa hakuna mapenzi, swala ni pesa. Kwa hiyo na yeye atakutreat kama pesa yake anavyoitoa. Watu wanalawitiwa, watu wanabakwa, hakuna ule msukumo ndani wa love, true love haipo hapo. Lakini mzazi ukiweza kumpa binti yako mahitaji vizuri, huyu binti atajiuliza, na sababu ya kuwa na mwanaume sasa hivi nini kinanisukuma?
Kuprovide, yeah.
Kama pesa nazo, nyumbani nakula, shule nakwenda, biashara zangu nafanya, kama ulivyozungumza, ni mfanya biashara. Sawa.
Yeah.
Kwa hiyo akiweza kukava eneo hilo, sasa itakuja eneo la tendo kwamba nahitaji kuwa na mtu sasa hivi. Okay, kibiolojia mwili unaweza kufika sehemu ukawa unahitaji, lakini ziko namna za kuweza kucontrol hiyo kitu. Wavulana wanachukulia sana hiyo nafasi sana kwamba bwana, nimekuwa na wewe katika mahusiano muda mrefu, sasa mimi nahitaji nitapata wapi? Sio jukumu lako utapata wapi. Akamuulize baba yake na mama yake waliomzaa kumleta duniani, ndio watamuelekeza kwamba utapata wapi mwili wako.
Asante. Sio jukumu lako.
Sio jukumu lako girlfriend, ni jukumu la mchungaji, ni jukumu la shehe kufuata maandiko. Yameandika kila kitu kiko wazi kwamba ukiwa na matamanio haya pita njia hii, pita njia hii. Lakini wasichana wanaingia, anakaa sema kweli nisipompa atamtafuta mwingine. Wewe unatoa utu wako unampa mtu, anacheka kwa sababu amesha kutumia, na unatumia hiyo kama fimbo. Anajua akisha kutumia huna ujanja tena, amekuweka pale.
Huna ujanja tena.
Ukitaka nenda, kwa sababu yeye hakuhitaji katika.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Hii ni kesi inaumiza sana. Umemsikiliza Dr. Love anasemaje. Tukirudi, Auntie Sadaka anasemaje? Dr. Elizabeth anasemaje? Violet Gerard ana yapi ya kusema juu ya hili? We'll be right back. This is Women Matters with Lilian Mwasha.
Karibu sana katika Women Matters. Siku ya leo tunaongelea kuhusiana na mapenzi, na leo mezani kwetu tuna kesi moja tu ambayo tunataka kuiongelea, kisa cha mwanamke aliyekuwa single kwa muda wa miaka 5 na akakutana na mwanaume wakakaa kwa wiki moja, lakini katika hiyo wiki moja amepata majanga mengi sana. Umemsikiliza Dr. Love ameongea nini kifanyike. Auntie Sadaka na Dr. Elizabeth hawa hapa.
Lili, mi nataka tuiangalie kwa huyu binti ambaye alikaa alijitunza kwa miaka 5, halafu ghafla kilichotokea baada ya wiki kajikuta kila kitu kimepotea, na katika hiyo vurugu akazidi kupoteza utu wake. Mi nataka tuiangalie kwa hii miaka 5 ambayo huyu binti alikaa, sawa, alijenga mitazamo ya namna gani yeye binafsi, kwa sababu Lili, hakuna kitu ambacho kimeniumiza kama binti yangu amejitunza for 5 years, halafu amekuja kukutana na mtu within a week ameshafika mwisho wa safari.
Yeah. True. Yeah. Yeah, rakubasika na bash.
Na kwa nini nasema ameshafika mwisho wa safari? Huyu binti ambaye kwa wiki moja amemaliza kila kitu, hajui raha ya kutongozwa, sawa, hajui raha ya kubembelezwa, lakini pia thamani yake ndani ya yule mtu hakuwa ameijenga.
True. By the way. True.
Kwa hiyo narudi kule kwa kukaa miaka 5, inawezekana hakuwa amekaa by choice, labda alikuwa anatibu vidonda vya nyuma ambavyo havijapona.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa ameingia, mambo yameharibika. Bahati mbaya anaanza kumuuliza Mungu, yaani Mungu wewe, mimi nimekaa miaka yote 5 nimejitunza, kwa nini mimi? Sawa, kwa nini huyu mwanamme aje anitokee anipate, halafu niende nikamwagiwe tindikali? Kinachomuumiza hapa, haangalii ile wiki ambayo alijivalisha mabomu na kweli akalipuka, lakini anamwangalia sasa huyu mwanamme ambaye inawezekana alijua kabisa huyu binti amejitunza kwa muda mrefu. Kwa hiyo inawezekana kuna mahali nikijua jinsi ya kuingia nitaweza kuingia. Na kwa sababu huyu mwanamme pia baada ya binti amepata ajali hamtaki tena, maanake ni kwamba from the word go hakuwa amempenda Lili.
True.
Umenielewa? Na ndio sababu hamkimbii kwamba sura imeharibika. Ni kwamba alichokuwa anakitafuta ameshakipata.
Ameshakipata.
Binti aliyekuwa amejipreserve kwa miaka 5 anawaza labda saizi bikira imerudi, labda hivi, umeelewa? Na kama hivyo unavyosema amejitunza, anafanya kila kitu, yuko mambo mazuri. Maanake inawezekana kabisa hakuwa hata yeye aliingia kwenye ile vurugu yote akiwa anatafuta mapenzi. Kumbe unaweza kukuta mwanamume alishaangalia kwamba hapa nakwenda kumaliza shida zangu. Manake ni kwamba inawezekana mwanamume alikuja akiwa na expectations maalumu kwamba huyu kwa sababu amekaa hana mwanamume kwa miaka 5, mimi vyovyote nitakavyompeleka atakubali.
Lakini anti, kuna utu, kuna ubinadamu. Huyu mtu amemwagiwa tindikali because of you.
Lili, kwenye hili no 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 no.
Kwa nini usimchukue?
Ngoja nikwambie, mpaka mtu awe na utu na huruma na wewe, awe amekupenda. Mtu anayekutumia, twende tuongee kiukweli, mapenzi ndiyo yanayoleta huruma, mapenzi ndiyo yanayoleta kuthaminiana.
Yeah.
Mimi nilikuona nikaona tu ni kama mapipa mengine ambayo huwa naingia na kutoka, sawa. Kwa hiyo kama na wewe pia ulikuwa mmoja kati ya yale mapipa, sina attachment na wewe hata kidogo, hata kidogo. Narudi pale alipokuwa anasema Misana kwamba wazazi pia tuwafundishe watoto, sawa. Wazazi tuwafundishe watoto kujenga ule muda wa ninahitaji ninachokitaka, basi hebu nivumilie niweze kufika mwisho. Lakini hapo hapo nawatoa wazazi. Misana amesema watoto wanataka lipstick, watoto wanataka simu, watoto wanataka hiki. Wazazi tuwaonyeshe watoto wetu kwamba huu ndio uwezo wetu. Tusikubali kuishi na watoto wetu kiuongo uongo kwamba naweza kukufanyia kila kitu. Unajua kuna namna ambao wazazi tunaishi na watoto alafu tunawajengea hekalu la uongo. Sisi ndo tunaanza kutengeneza uongo Kwamba chochote unachotaka mtoto wangu nitakupa. Kwa hiyo mtoto ndani yake na utoto, lakini pia na upumbavu na ulimbukeni kwamba na mimi naweza kuwa na simu nzuri, na mimi nataka lipstick.
Mm.
Siku hizi lipstick inayotumika ni ya MAC.
It's true.
MAC ni 50,000 na kuendelea.
Mm-hmm.
Wewe mtoto mwenzangu, kwenu 50,000 ni bajeti ya wiki mbili, unakwenda unataka lipstick ya MAC leo, nani anakupa?
True. Mm-mm.
Umenielewa? Sasa hatujui huyu binti, unaweza kukuta alitoka huku ambako alijifeel alikuwa deprived.
Mm.
Nimeshafanya kazi, nimepata hela, sasa hebu acha nianze kujirusha. Bahati mbaya, tunasema Waislamu tunasema kadha, Mungu pale alipoamua kumkutanisha na ile balaa yake hakuweza kuikimbia maskini. Na sisemi kwamba Mungu anamwadhibu, hapana, ndiyo njia yake ya maisha ambayo ajifunze pia.
Aliyochagua
Yaani kuna njia Mungu anatupitisha kwa nia maalum kabisa ya kutufundisha, kutuandaa kwa mahali pakubwa zaidi tunapokwenda.
Mm.
Inawezekana huyu binti angebaki na yule mwanamume, hata kama asingemwagiwa tindikali, angeona moto ambao hakutarajia.
hakutarajia
Ah. Auntie, asante auntie yangu.
kweli.
Yani this is so painful. Doctor, what are you saying about this one? Yani kwanza huyu mtoto, huyu mwanamke anaponaje kwanza? Na hiki kitu kilichotokea tunasaidiaje?
Kama alivyosema, pole zake kwanza. Hili jambo kidogo lina complication, maanake linagusa sehemu nyingi.
Sehemu nyingi
You see, linagusa malezi, linagusa yeye mwenyewe, maanake hata ukilelewa katika tulivyoongea nyuma, nimesema mzazi mtoto anapozaliwa anakuja na njia mbili, ya kufaulu au kushindwa. Sasa katika kufaulu katika maisha ni kwamba kuna mtu ameona ufaulu ndani ya mtoto wake, atakapokuwa hata anafanya choices za maisha, anafanya choices ambazo ni sahihi. Ni kwamba huyu amepewa kufaulu, lakini aliyepewa kufeli au aliyowekwa neutral hakumaliziwa kufaulu, au manake ipo nayo hiyo, unaelekezwa lakini maelekezo yenyewe yanakuchanganya na hakuna mtu wa kukufafanulia vizuri. Hivi nikikutana na jambo kama hili nimuulize nani? Au ni wapi ambapo ninaweza kwenda na kuuliza swali? Kwa mfano, labda huyu binti amejitunza miaka 5 na hajapata mtu, hatujui ni kwa sababu gani, aidha hakuna aliyemtaka au basi tu alikuwa yuko bize. Sio kwamba alifanya maamuzi, ilikuwa labda kwa sababu ya biashara zake amekuwa so busy kiasi ambacho hili jambo la kimapenzi lilikuwa limewekwa pembeni. Sasa alipotokea mtu kama vile ana interest ya hili penzi ndani yake, yeye akalitafasiri vile alivyokuwa, yani kisaikolojia akalitafasiri sivyo, kwa sababu tayari alikuwa na uhanga, alikuwa na njaa ya mapenzi. Kwa hiyo ile desperation ambayo ilikuwa ni silent desperation ikapelekea hata muda, hata kujithamini yeye mwenyewe, huyu mtu kujichunguza, kumchunguza huyu mtu, huyu ni mtu aina gani? Kwa sababu tayari umesema huko mtaani alikuwa ni mtu wa fujo. Sasa angekuwa kwamba ni mtu ambaye alifanya maamuzi yeye mwenyewe kusema mimi nataka niteke likizo katika hili jambo, basi hata angekuja mtu angemtathmini, akamwangalia kwamba je, huyu mtu ndio yule ninayemtaka au sie. Sasa wewe umekurupuka kwa sababu labda hukukaa vizuri tangu mwanzo, Na kwa sababu hukukaa vizuri inakuwa kwamba anayetokea yeyote anayenitaka mimi nitakubali tu. Sasa ndio hivyo sasa, amekubali bila kuchunguza, amekubali bila kutazama whether ilikuwa kwa kuolewa au kulala naye tu au chochote, kwa sababu ni kitu gani alikuwa anataka kupata seksi huyu binti au huyu kijana, au ni kwa sababu gani haya mahusiano yalikuwa ya aina gani? Kwa sababu mtu unaweza kuwa ukauliza kwa ya mwendo kasi inaonekana wiki moja tayari, wengine siku moja tayari, wengine dakika 2 tayari.
mahusiano yalikuwa ya mwendo kasi, wiki moja, wiki moja.
Kwa hiyo ile inapelekea mtu yeye mwenyewe yuko wapi, kwa sababu hakuna jaribu linaokuja kwako kama we mwenyewe hunalo ndani yako.
Ndio.
Ni kwamba huyu binti kuna jambo ambalo limepelekea afuatwe na mtu wa jinsi hii, kutokana na mazoea yake alivyotafasiri kwamba huyu jamaa kwa sababu amenitaka basi ananipenda.
Kutokana na mawazo yake alikuwa
Sio wote wanaokutaka wanakupenda.
Dokta, nikuulize swali.
Ndio mama.
Kwani siwezi kutongozwa leo nikapenda leo nikampa leo?
Hapana.
haiwezekani.
Ah, msinishangae. Yaani msinishangae.
Hapana.
Sasa kwa nini mnanishangaa hivi?
Hatukushangae, tuendelee.
Yaani hii wapo watu niliwahi kuweka hiyo topic.
Tukushangai kwa sababu we ehe.
Jamani, kuna raha katika kutongozwa anti. Kubembelezwa bembelezwa, bizawadi zawadi, jamani baby
Tuko na Dr. Love atakwambia.
Aha.
njoo, eti dokta eh? Yaani kuna raha.
Hata upewe zawadi. Je, msimamo wako wa maisha?
Ehe, lakini niliulizwa swali moja tu.
Amesema Dr.
Mwisho wa siku,
Kwani Dr.
Love.
Love wewe?
subiri,
Dr. Love kasema hapa kwamba jamani, mabinti hata vijana wanapenda kupendwa, kupendwa na kupewa misingi.
ngoja, mwisho wa siku anayenitongoza, mwisho wa siku anayenitongoza anachokitaka nitampa. Sasa kwa nini nimcheleweshe? Niliwahi kuuliza hilo swali. Ah, anti subiri.
No, lakini si mmependana eti Dr. Love. Mimi ndio
Ehe.
Kila kitu kina
nimetongozwa leo.
Ehe.
Nimemuona jamaa, nimemuelewa.
wakati wake, kila kitu kina wakati wake.
Amekuja amenitongoza.
Umemwelewa siku moja,
Siku moja unamwelewa?
Yaani tumeelewana.
anyie balaa nyingine.
Anti, kuna watu dokta.
Haiwezekani.
Hawa balaa nyingine
Kuna watu
Kwa
wanajitakia bwana.
wanaelewana.
nini maelewano yawe kwenye kitu hicho peke yake?
Ngoja, yani mimi nataka dokta, sikiliza. Mimi nataka ile point ya kwa nini nimekuona leo, umeni approach leo na mimi nimekuelewa leo.
Yeah. Nimekukubali leo na tutaoana leo.
Ehe, vipi tuende, tumeenda watu wazima. Kuna shida gani?
Na ukijikuta ume nani hii, na ukijikuta umeolewa na simba aliyejibadilisha kwa siku moja.
No, sasa Mungu.
Ah, kwani kwenda ndo kuoana?
Kupanga ni kuchagua.
Hapana.
Ehe.
Ehe, ni kweli.
Kupanga ni kuchagua. Sasa kwenye maisha lazima ujue unataka nini.
Ndio.
Kama unataka ukutane leo leo, malizane leo leo,
Sawa tu.
Tumalizane ndoa hapo, ndoa.
utamalizana leo leo. Lakini kama unahitaji ndoa, maisha ya mwanaume ambaye unajua kabisa atakuwa ni baba wa watoto wako, lazima utafute sifa za
Wapo chungu nzima. Haviendi namna hivyo
Kwa sababu kuna mwingine unaweza
baba
za baba.
ukamnyima alafu hata asije akakuoa.
ambaye kuna taratibu zake.
Alafu mwingine unaenda naye siku na wapo watu ambao ngoja, mimi niliwahi kufanya research anti, naongea kutokana na research ambayo nimeifanya mwenyewe na watu wanafunguka live kabisa.
Wako ndoa zipo nyingi.
Mtu anakuambia kabisa unaweza ukadate naye hata 5 years akaja akakudump, hamna chochote mtakachofanya.
Lakini mwingine leo leo.
Mwingine nimeenda tu leo, kesho yake nimemuonjesha, kesho kutwa yake urafiki umeanza, mara ndoa ndani.
Waja leo wakaa milele.
Hakuna garantii.
Nimesema hilo jambo, sikiliza, hapana,
Mapenzi hayana formula
Hakuna
hapana, hapana.
jamani, mapenzi
garantii, hakuna
Nimesema, sikiliza
hayana formula
garantii.
Vai,
nyie wa bibi na
Hatusemi kuna formula.
nimesema mwanzo, sikiliza Vai,
Nyewe wabibi, mecha wabibi.
Tumetoa bibi ghafla.
Sawa, havina neno.
mwanzo tumezungumza hilo, nikasema inaweza kutokea, lakini ni nadra sana
Sana.
Nadra sana.
sana, kwa sababu wewe unataka nini? Hivi leo unaweza kukutana kweli na mwanaume hujui hata background yake, hujafanya tathmini, alafu anaenda kuwa baba wa watoto wako.
Hivi hata kwao.
Kweli.
Ndicho kilichotokea kwa huyu
Tumeelewana.
Vai,
binti.
Ndio maana yake.
vai, vai, na kuomba
Mapenzi
Na kuna mambo ya mila na desturi, malezi.
lazima upite huko, lazima ujue.
Malezi, unalelewa. Hakuna mtu asiyekuwa na mila na desturi, hakuna mtu asiyefunzwa. Hata wasiofunzwa wamefunzwa kidogo na dunia ime.
na dunia imewatandika
Sasa wewe ukisema leo umekutana na mtu, basi leo leo mwili wako, kwa sababu huu mwili wako ni wako, sio wa kwake, huwezi kuwazima.
Kwani hakuna wanaoana wamekutana siku hiyo hiyo? Hamjawahi kusikia?
Inawezekana, lakini isiwe kwamba ndio ikahalalisha jamii yote ifuate hiyo
Yawezekana. Kwani bahati ya
kabisa.
njia.
mwenzio?
Kwa hiyo kuhalalisha ni kwamba lazima umsumbue sumbue.
Hii inaweza kwa sio
Vai,
Sio kumsumbua, unatathmini.
kumsumbua, sio kumsumbua. Unataka nini? Unataka uachieve kitu gani?
Wewe unachokitaka ni gani?
Hilo ndio jibu, hicho ndio kitu cha msingi sana.
Anacho. Usiende kwa kubahatisha.
Lazima umtazame huyu mtu ni nani, katoka
Naachieve mapenzi, nimemuelewa.
Mimi nimemuelewa.
wapi, ana
Naachieve mapenzi, butterfly
Hawa vipi lili?
maradhi gani, ana
Mimi
nimesikia.
Jamu, ngoja ngoja
nimemuelewa.
tabia gani.
jamani, niwaambie, ngoja niwaambie vai.
Kuelewa ndio nini?
Kuna mfano mwingine, samahani natolee mfano ambao
Kuelewa ndio nini? Yeah.
Eti kuelewa ndo
kazungumza Lili. Kuna binti mmoja Mwananyamala, iliwahi kutokea, amekwenda club, kakutana na mwanaume, wamebebana club. Yule mwanaume ni jambazi, katoka kufanya uhalifu, anatafutwa. Sawa. Baada ya kufanya uhalifu, akaona njia ya kwenda ni klabu. Klabu moja iko hapa hapa jirani, siku hizi haipo tena. Akaenda klabu yule kwenda kutuliza mawazo yake kwa matukio aliyoyafanya.
Jesus.
Polisi wanamtafuta. Baada ya kuingia klabu, akamchukua yule msichana kaondoka naye kaenda nyumbani. Polisi wanakwenda naye, wakaenda kumkamatia Mwananyamala, jambazi sugu, anatafutwa na nyumbani kwake kutwa na masilaha kwenye shimo. Sasa aliyekutwa na ng'ombe si ndo mwizi
Na we binti ulikuwa na
bahati mbaya,
mwenyewe?
Ndio kweli.
ajali kazini,
li, vai.
Kwa hiyo dada pia naye aliingia kwenye kesi.
Alienda wote
aliingia kwenye matatizo.
Ne.
wote wote, walibebwa wote, kwa sababu wanapofanya kazi yao watu wa usalama hawezi kukuta wakakuchagua,
Vai, vai, nacho
Ati wewe nimekutwa klabu tunajueje?
utaisaidia polisi yeye. Sasa huko baadaye utakwenda kuachiwa baada ya uchunguzi kufanyika, lakini tazama ule muda ambao umeuchukua, siku moja, siku hiyo hiyo unabebwaje na mtu na kwenda naye siku hiyo hiyo?
Maana wasichana tunapitia mengi sana.
Vai, hakuna kitu chenye thamani duniani kama mwili wako.
Ni kweli.
Mwili wako
Hauna
Ukionyesha siku moja tu hauna thamani.
kwa mwanaume huwa ni siku 90. Sisi wanaume, hata uwe mrembo leo mlete katoka Marekani nani, tukikaa naye hapa mambo yale ni siku 90, namuona kawaida kabisa. Kitakachoishi ni tabia zake, tabia zako. Lakini ndani ya siku moja unaenda kutoa utu wako. Basi kwa nini mnavaa nguo chumbani, tunajifungia, tunaoga, tunafunga mapazia? Tungeoga barabarani, tukatembea barabarani. Sisi tumepewa akili tuweze kujua ili
Umeelewa wewe?
Kubusu je?
tendo ni baya.
Kubusu je?
Kubusu.
Sisi sio mbuzi, sio
Kubusu.
Kubusu daiwani,
Dokta,
ng'ombe, kwamba
dokta, kubusu daiwani.
kubusu.
Sikupi basi nakubusu.
Aya, tufanye mambo mengine, tumebusu.
Ehe, nakupa kisi.
Kuna ubaya?
huwezi kulifanya jambo kama hujui faida yake. Unavyobusu kuna faida pale ambazo zinatolewa, kuna kemikali huwa zinazaliwa zinaweza kufanya moja kwa moja ukaingia kwenye balaa la kumpenda mtu kutokana na ile busu basi.
Mi niwaambie kitu
Jamani.
Kabisa.
na mi na tena
Ukikutana na wataalamu ambao wanajua kubusu, utapigwa busu wewe, lile busu itakushawishi uendelee na mambo mengine.
Sio busu lile lenyewe lenyewe lile kubwa na nanili nanili.
Utachanganyikiwa.
Busu lipi sasa unasema wewe?
Ni busu tu la mwa.
Lipi? Na lina
Ah, lile mwako
Dhamira
makusudi gani?
wewe vipi
yake ni nini?
Hilo
mwako gani?
Wewe unataka lile?
Tunaongelea busu busu.
Lile sasa lile.
naomba
Dhamira yake nini busu?
lina makusudi gani? Yaani kubusu kwako una nia
Kuna busu la mtoto wako,
Love, it's just
kwa sababu
unamkisi mama yako, baba yako, viongozi wa kiroho
love, jamani.
ili la huyu mtu usiyemjua we unakwenda kumbusu,
wanakumbatiana,
Tankies.
unajua ulimi wake au unajua
Tankies, yes.
afya zake na nini,
afya yake iko vipi, kwamba wewe kwa sababu tu
Sasa tukianza mambo ya afya sasa
Yaani mkishaanza mambo ya
umemta
hapo hawa wanataka kusema tuwe
afya mnataka pia masista
mimi na
tunapima kila siku, yani
sasa.
ndiyo
Violet,
tunapima kila mbali.
inapima wewe mwili wako si wa thamani.
Yaani mmeshaingia kwenye afya, yaani mnataka
Vai,
Mwili wako ni wa thamani.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba utabusiana na mtu, utaoana naye, utakwenda kwenye tendo bila kupima afya dunia sasa hivi inawezekana?
Eti
Unajua siku hizi afya
Vai, ngoja nikwambie
Utakuwa una
inakuja mwishoni.
Vai, Violet,
matatizo.
haiji mwishoni.
Na ndio maana watu wanaolewa wana wameathirika. Mtu
Vai, naomba nitoe angalizo, naomba nitoe angalizo.
Inakuwa ni vizuri zaidi.
Ni sawa kufanya kitu kutokana na matakwa yako, sawa.
Yeah.
Ukiamua kuvaa mabomu ukalipuke, nenda kajilipue, lakini nakwambia hivi, kibinadamu, kibinadamu ambaye binadamu najua utu wangu na thamani yangu, sio tu ujinga. Sijui, naomba niseme neno gumu kidogo, ni ushenzi,
Okay.
Mhm.
ni ushenzi. Hata wanyama huwa wafanyagi hivyo.
Yeah.
Kwa siku moja.
Wanyama wanazungukiana kwanza, si tunasema wanyama wanazungukiana kwanza, na hiyo ya kupima ya kuangalia vitu vingine, hiyo tuiache. Kijana yoyote unayeniangalia sasa hivi, binadamu yoyote unayeniangalia sasa hivi, ukienda siku ya kwanza ukajilipua ukamaliza, ni maamuzi yako.
Na ni dhambi mwenzangu.
Si dhambi.
Sijamaliza, ni maamuzi yako. Ukishaamua kujilipua, likija la kuja, usituletee simu kulalamika umeonewa. Hujaonewa, uliamua mwenyewe kwa nafsi yako na maamuzi yako kujidhulumu, sawa. Na ukishajidhulumu ukadhulumiwa, usimlilie mtu, kwa sababu tunasema, Amani amesema vizuri sana kwamba kila mtu na maamuzi yake na kila mtu na chaguzi zake.
Usimlilie mtu.
Vai, siku moja, wiki moja, mwezi mmoja, ni maamuzi yako. Litakalokukuta usilalamike.
Usilalamike.
Na pia naomba nimwambie hivi huyo binti, sawa, naomba kabisa nimwambie huyu binti, hatuhukumu na wala hatusemi ni sawa alivyomwagiwa tindikali.
Yes.
Ile tindikali ilikuwa ni ajali. Kama angechukua muda na huyu kijana angegundua na maadui wagumu wa kiasi wa
True. True.
kumwagia tindikali, kwa sababu hawa watu hawakupanga siku ile ile kuamka pupu na kumwagia tindikali. Ni lazima kuna bifu ambayo iliendelea ambayo ndiyo ilisababisha kumwagiwa tindikali. Kwa hiyo huyu binti alijiingiza mwenyewe kwenye mstari wa fire. Alijitumbukiza mwenyewe kwa mtu ambaye ana ugomvi na watu wengine, yeye bahati mbaya akaenda akanunua ule ugomvi ambao ulimdhuru yeye zaidi, sawa.
Ulimgharimu. Sawa.
Kwa hiyo Violet, naomba nikwambie hivi, kwa vijana wanaotuangalia, tusiwa encourage siku moja kumaliza vitu vyote.
Ngoja nikuulize anti, kwa hiyo ile ya kumwangalia.
Labda kabla hujamuuliza anti, mimi nijazie hapo kwa anti kwamba
Okay.
Na mimi ni kidogo.
utaratibu
Yeah, sawa.
Hii Wote shoga wote.
dunia Hii kila kitu kina utaratibu, lazima ufuate utaratibu.
Mm. Mm.
Ukienda kinyume na utaratibu utaangamia.
Wa dunia ni kweli.
Na ndio maana chombo kikubwa ambacho zawadi Mungu ametupa wanadamu ni akili.
Utaangamia.
Tutumie akili yetu. Sidhani kama una akili yako timamu itakukuta ikushauri leo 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 leo, haiwezekani.
No, lakini dokta, kuna sehemu unakosea.
Kuna nafsi ambazo huwa inasukuma,
Eh? Dokta,
Mapenzi, kwani
lakini
subiri.
mapenzi ni akili ni moyo jamani?
akili inakuongoza.
Mapenzi ni akili, ni moyo au vinaenda pamoja?
How do you use your brain?
Yes, moyo, lakini akili lazima ikuongoze.
Lazima
Kwa nini unaenda kupima?
Mimi
Kwa nini unamchunguza mtu? Ni akili ndio inakutuma.
Wengine siku hizi hata wachunguzi. Sikia
Sasa
wanasema
dokta.
ukiacha akili ukaacha nafsi ifanye kazi, utaangamia. Kwa sababu nafsi ya wanaume sisi nafsi zetu tunatamani.
Dokta.
Mimi leo nikiondoka na vai hapa, nikitoka hapa nikapata msosi nikashiba, nikienda pale akitokea mwingine hivyo hivyo nitatamani. Ndio nafsi ilivyo. Lakini akili yangu inatakiwa iniulize, nijiulize, huyu ni nani?
mm,
Kwa nini sitosheki?
mm,
Na shughuli gani natakiwa kufanya sasa hivi? Nikifanya nitafanya nini? Akili itakwambia kwamba nikifanya sasa hivi leo tarehe hii ni hatari, utapata mimba. Akili inakwambia ni siku ya hatari, utapata mimba. Nafsi inakwambia we nenda tu. Umepata mimba unaenda kulia. Unarudi kwa yule aliyekupa mimba, nipe hela nikatoe.
unamlilia nani?
Wakati ulijua mimba utapata na kutoa ni dhambi na utaua.
Mjinga. Cha kuchenjia.
Lakini akili umekataa, umesukuma nafsi.
Okay, kwa hiyo tunataka
Kuna watu mpaka hata siku zile za nani za mwezi zile za kujihifadhi kina mama, mtu anataka, akili inakataa, lakini nafsi inamwambia wewe nenda tu, wewe nenda.
Anataka
Sasa huyu ni tumezungumza wanyama hapa, anti katolea mfano, lakini wanyama hawana akili. Ndio maana unaweza mnyama akamchukua babake, akamchukua mama yake, akamchukua mbuzi, sio binadamu. Ukisoma maandiko tunaambiwa kabisa Mungu anasema siwahukumu kwa sababu ya kitu chochote isipokuwa akili.
Yeah.
Kwa hiyo lazima urudi utumie akili yako, utumie maarifa yako ambayo Mungu
mm.
ndo nasema kwa hiyo akili hiyo nini tunataka kuitumia, una mpotezea potezea, yani unamchunguza ili ujue na nini, ujue tabia yake.
amekupa. Hii ni zawadi. Humpotezei, humpotezei,
Umpotezee ye pia, kwani kazaliwa
umpotezei.
Yaani kumnyima
unachunguza.
wapi?
mnyima hiyo kuchukua muda mrefu kumpa.
Yeye kazaliwa wapi? Kwani hajui mila na desturi au hajui
Mimi hamjanielewa
Alafu Violet
utu eh?
bwana.
pia usi
Auntie, hujanielewa, yani nasema hivi, kwa mfano tumetokeana leo na kupotezea na yani kwamba tumesema haitakiwi ile kama unatumia akili na nini kumpa siku hiyo hiyo kama auntie alivyosema huo ni
Mchuma janga hula na wakwao, wanasema hivyo eh?
Sio kumpa sikio, kutompa kabisa mpaka ndoa.
ehe mpaka
This is Women Matters with Lilian Mwasha. Dr. Love anasema subiri mpaka ndoa. Wewe mwanamke mwenzangu ambaye umekaa huko kwenye relationship, unakutana na mwanaume wiki ya kwanza tu unafanya naye mapenzi. Dr. Love, Auntie Sadaka pamoja na Dr. Elizabeth wanakuambia wait till marriage.
till marriage wapi?
Violet anakataa, anasema haiwezekani.
Mpaka wakuonje. Wale mtu anataka aonje ndo achukue chombo. Sasa anakuchukuaje hata bila kuonja?
Violet, wewe sio mchuzi, wewe sio maharage, wewe ni binadamu.
Mm, mm, mm.
Kwa hiyo ukionja wewe mchuzi.
Nimefurahi hiyo, wewe sio mchuzi.
Wewe sio mchuzi, wewe ni mtu binadamu.
Kweli ni kweli mm, mm.
Mungu ameumba binadamu kwa mfano.
Hakuna kionjo.
Akili, tazama dunia ilivyo sasa hivi.
Mimi Dr. Love naomba
Dunia ilivyo nzuri inaendeshwa na akili ya mwanadamu.
Mm, mm,
Unaonjwaje? Wewe sio bamia, wewe sio mshikaki,
ngoja nikwambie kitu kimoja.
mm,
sio chumvi wala pilipili.
Lili, auntie, dokta hapa na hapa wanatakiwa waelewe mapenzi ya sasa hivi ni tofauti na mapenzi ya zamani.
Ni ngumu, yani tuongee na vijana wa sasa hivi.
Sikatai, sikatai
Mapenzi ya sasa hivi you can't compare na mapenzi yenu.
Yani guys, this is so difficult.
kabisa, sikatai. Na ndio maana sasa hivi kuna vilio vingi sana. Mimi napata simu na message nyingi mno, nitajuaje kama ananipenda?
mm, mm.
Kila siku watu wanaachana, kila siku wanachukuana. Leo ni kwa sababu gani? Wanaacha utaratibu.
Hayo tunayoyasema, ukiacha utaratibu mm, mm,
Unaacha utaratibu. Mwanzo wakati tunazungumza kile kisa, nilizungumza vitu viwili. Ukimpata mwanaume, unamtaka mwanaume kwa sababu ya pesa zake, basi tegemea kuonjwa.
ndio mm.
Atakupaje pesa zake asikuonje? Mimi na watu wa karibu na wafahamu wengi sana, wana boyfriend, tena anakuwa na boyfriend watano, wanne, lakini
Kwa hiyo hutakiwi kuomba hela?
Ha?
Ah,
sasa lazima ukiomba hela utailipia. Mtu atakupaje hela yake bure bure?
we utapewa hela bure tu, mtu afanye chachaka
Akupe hela bure?
Kwani jamani, you guys, kwani mapenzi ni wazee,
akupe tu hela kwa
Mimi naomba
mbona
sababu gani?
mnafanya mapenzi yawe magumu jamani.
mnatuelewa? Kwani mapenzi exactly?
Mbona mnataka
Hapana,
Kwani mtu hawezi
Basi msilie,
mcomplicate
hapana,
kukupenda?
mambo?
msilie,
Si
hapana.
Nani
msilalamike.
Kwani mtu hawezi kukupa hela bila mapenzi?
Violet,
Lazima
Sikiliza bwana.
kawaombe wazazi wako
uhudumie, lazima utake care.
Hapana.
pesa.
You are my man, take care of me. Tunaenda
No, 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 no,
Violet,
sehemu nataka kitu
no.
Ah.
fulani.
Kwa nini niumie? Ndio maana mna stress. Unapataje stress kwa boyfriend?
Violet, Violet,
Unapataje stress kwa girlfriend?
Kwa hiyo
Violet, nikuulize
Stress kazipate kwenye marriage, sio
Mm.
swali.
nje.
niulize Auntie Lili, hebu sikia.
Leo unataka mwanamme akuhudumie, akulipie kodi ya nyumba, si ndio?
Kwa misingi gani?
Akutafutie sijui babako kazi yake ni nini? Babako kazi yake ni, au mlezi wako kazi yake ni nini?
Au mlezi wako.
Sasa si ndo nataka kwenda kumpa yeye jamani, lazima aanze kunihudumia Lili, eti hatutakiwi
No, no, no.
Na ndio
kuomba hela.
Ndio maana tumesema kwamba wazazi
maana sasa watu wanalawitiwa sana, watu wanatoa mimba sana, watoto wa mitaani wako wengi sana,
Mimi naomba tuongee ukweli.
chungu
ni
Dokta, tuongee
nzima
kwa sababu hiyo.
ukweli. Dokta, tuongee ukweli.
Siwezi kuwa na mwanaume ambaye eti nisiombe hela au nisiombe mahitaji fulani na niko naye.
Kwani ni ile ni biashara?
Umeshasema ni
Yule sio biashara.
No, a man is a
biashara, huuzi kiki.
No, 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 no.
provider. Kila mwanaume ni provider.
Ah,
Atoa
Hapana,
hata
ajui, yeye atamtakaje mimi, yeye
provider kwa mke wake,
No.
atamtakaje bule
kwa
provider kwa mke
bule?
Yani,
wake na mume wake.
mkewe, sio kila mtu eh.
Anatakaje bule bule sasa?
Kwa nini na wewe,
Wewe unampa
mimi
kwa nini unamuuzia?
kwa sababu gani?
Hebu niulize shilingi ngapi?
Unamuuzia, una biashara.
ninachoamini jamani, relationship, auntie, ni give and take.
Tuanze hapa, shilingi ngapi? Tukitoka hapa na mimi ukanigeie.
Ngoja tumsikilize.
Kama mimi
Yes, give and
Shilingi ngapi?
auntie, sikiliza, mimi relationship is give and take, sawa?
take. Thank you. Mwah.
Kwa hiyo mimi ninaweza nikamuomba hela na yeye akiwa na shida akanikopesha akanipa.
Kwa nini usiombe vitu vingine? Kwani
Sasa
Shida auntie, dunia hii
lazima hela?
Wanangu, naomba
dokta ndio
Mimi nataka kodi.
nichangie naomba ni wa no.
hela. Kwa kama akiwa na shida ananiomba mimi na mimi ninaweza nikampa.
sasa hiyo ni biashara.
Ni biashara.
Sio mapenzi.
Hiyo ni biashara, sio mapenzi.
Mapenzi
Hapana.
Sio mapenzi.
sasa si ni urafiki people, ni
Kwa hiyo mnataka
Sikiliza.
friendship.
mapenzi dry?
Sikiliza, sio mapenzi.
Yaani mnataka mapenzi dry? Yaani ah wewe.
Sio mapenzi dry.
Not nowadays.
Ngoja nikwambie, ukiwa na shughuli zako, kumbuka mwanzo nimesema hivi, kuna vitu viwili ndio vinaharibu sana jamii sasa hivi.
Ah. Ehe. Mhm. Mhm.
Pesa, tuko pamoja.
Mhm.
Mm.
Kufuata pesa na tendo.
Ila jamani mapenzi mwenzie hela.
Sasa unapotoa pesa, unapotaka pesa, uwe tayari na wewe kutoa tendo. Na tendo anaweza akafanya anavyotaka.
Mm.
Siku hizi kuna cha Kongo, mtu masaa 4 anakutumia. Mwili wako haukuumbwa kutumika masaa 4, lakini unalipia bili.
Mm. Mm.
Kuna kulawitiwa. Tunaona wasichana wengi wanaendesha magari mjini hapa, lakini tunajua na wanasema wanaume wanatoa siri.
Mm. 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 Mm.
Unadhalilika ukishafikia hatua kulawitiwa, maana yake nini? Ushanielewa? Na mambo mengine ya ovyo ambayo hatuwezi kuyazungumza kwenye kipindi kama hiki.
Mhm.
Lakini unapokuwa una uwezo wa kufanya shughuli zako mwenyewe, hata maumivu ya mwanaume mkiachana huumii kama hujampa utu wako.
Sema Dr. Lili, unajua nini ni sadaka?
Nenda nenda
Mapenzi mwenzie hela, Lili nadanganya.
Sio
kwenye
Alafu kama
kweli.
ndoa, sio nje ya ndoa bwana.
ana hela hata kukwambia I love you, ile I love
Naomba
Maisha auntie,
you inakuwa dry mbaya hata hainogi.
no, mimi
maisha ya sasa hivi auntie,
Kwani
mi naomba ni leo leo Violet.
mapenzi bila
Unanipenda, katafute hela. Yaani I love you dry hainogi.
Violet. Violet, Violet.
Kwa hiyo sasa wewe akija mwenye hela zaidi utamwacha yule, utataka mwingine.
bali tumsikilize mama
Ngoja tumsikilize anti.
Violet, leo nitakupiga reverse sana.
Nipige da anti yangu.
Mapenzi mwenzake sio pesa.
ni nini?
Sawa.
Ni nini?
Mapenzi mwenzake mapenzi, mapenzi mwenzake heshima, mapenzi mwenzake kuthaminiwa. Sasa kwa sababu sasa hivi wengi tumesha equate mapenzi mwenzake hela, ndio sababu badala ya kuwa kwenye mapenzi tunakuwa kwenye utumwa
Unakuwa kwenye biashara.
na biashara
na biashara. Unajua, ukishabadilisha mapenzi ukanani ukaitrade na pesa, lazima utakuwa mtumwa. Maanake ni
Kabisa.
wa kile ambacho una trade nacho
kwamba wewe umeingia kwenye mapenzi no, sitaki hata kuita, sitaki
kwenye
Umeingia kwenye
kuita
Mahusiano.
biashara.
sex.
Mahusiano.
umeingia kwenye
Kuuza mwili wako
No, sio mahusiano, biashara.
umeingia kwenye hayo mahusiano ya kibiashara.
kibiashara.
Ni
Yes,
Kabisa.
contract ya biashara.
Kuomba hela
Ni
mahusiano ya
ni biashara.
mkataba huo.
kibiashara.
Ni mkataba, nipe nikupe.
Wewe unaomba hela ili utoe kitu fulani.
Mahusiano ya kibiashara.
Nipe nikupe.
Umeisikia hiyo Violet?
Mm.
Ni mahusiano ya kibiashara. Mimi siji kwako kwa sababu nakupenda wewe, na wala mimi na wewe hatuna mapenzi ya kubadilishana. Mimi nina pesa zangu ambazo najua wewe unazitaka, sawa? Kwa hiyo mimi nitakuja tena, nitakutongoza siku hii moja, na bahati nzuri kama ziko, ukiingia kwenye gari nitakupiga na milioni, kwa sababu wewe ndani yako unajua
Moja. Nitakoma.
Ni
Unachokihitaji ndio hicho.
mapenzi mwenzake ni pesa.
pesa.
Mm.
Kama leo siku ya kwanza umepewa milioni, baada ya siku 10 una milioni 10, sawa?
Unawaza. Mm.
Utarudi mbio tena, wewe ndio utakayeanza kupiga simu tena. Ghafla umekutana naye leo, ikifika jioni, it's hello darling, unanielewa?
Na darling unamuita.
Mm.
Unampa chote.
Unamwita na darling
Baby.
Mm.
kwa sababu unachokivuta sio penzi,
Ni pesa.
Pesa.
unayovuta ni milioni ya kesho.
Mm.
Naomba nikwambie, ukishaingia kwenye so called mapenzi ambayo mimi naita contract ya kibiashara, sawa?
Na mimi naunga mkono hiyo pia.
Yeah, mimi pia naiunga mkono.
Naita contract ya kibiashara moja kwa moja ni kwamba hukwenda kufata kitu kinaitwa penzi, umeenda kununua na kuuza.
Mm-mm. Na hutalipata na kuuza.
Huna tofauti, Mungu anisamee, huna tofauti na anayefanya ukahaba.
Mm.
Huna.
Ila wako ni professional.
Uwe na biashara, wewe uwe ni mfanyabiashara, uwe ni mwalimu, uwe
Yeah. Kabisa kabisa.
Yeah.
nani, ukishaingia kwenye hiyo relationship huna tofauti na kahaba.
Mm.
Ukipata mwanaume baili.
Ya mahusiano.
Ngoja tutolee mfano. Hawa wasichana sasa hivi wanapenda sana mambo ya Europe. Doctor umekaa sana huko. Hebu chukueni maisha ya wazungu.
Mm.
Wazungu wanakuwa na mahusiano boyfriend na girlfriend, lakini kila mtu na hamsini zake kwenye masuala ya matumizi na mapato, na ndio hawana budget.
Oh yeah. Wana budget kabisa.
Hata wanakuja moyo hapa, utanunua drink yako, utanunua drink yako.
Ukija hapa mi nitanunua, wewe utanunua.
Kama mimi nimekupa ofa, njoo ndio nitakununulia first drink, second drink utanunua.
Ndio nitanunua tena na budget kwamba nitaspend either
Na ndio maana hawana stress za mapenzi kama tulizokuwa nazo sisi.
dola 10 au nitatumia kiasi basi.
Sisi leo mtu akishabadilishana namba ya simu, kesho anaomba vocha. Ukishaomba vocha, mimi utanilipa vocha yangu, nakupaje hela? Mimi sio mjomba wako, utailipia tu, aidha nikulawiti ama nifanye nini, lakini wewe utanichagua mimi na utanijaji mimi.
Umeniona barabarani tu.
Ukiona pesa yako utanidrive unavyotaka, kwa sababu nikija njoo unaambia no, utafuata hela unayotaka. Lakini ukishatumia pesa yangu kisaikolojia, Anti Sadaka anajua mwili
You are my slave.
Kwa hiyo mwanaume haruhusiwi kumhudumia mwanamke mpaka awe ameshamuoa.
tayari kabisa. Tena maandiko si ndio yanasema ni haki ya mke kupata matumizi kutoka kwa mumewe, sio nje ya ndoa.
Ndio lazima wasiohudumia wa nyumba yake ni
Lakini
Nje ya ndoa, kwa sababu
sawa sawa na
Nje ya ndoa si ndo
kuna kitu nafsi,
analeta
maandalizi
sikiliza,
matatizo.
jamani?
kuna
Ah.
Nani alikudanganya?
nafsi ukiitendea jambo jema automatically ile nafsi itavutiwa na yule
Ndo.
jamani, naomba niulize swali.
mtu.
Huyu boyfriend mpenzi, si ni rafiki?
Sio
Mimi niko na wewe, wewe ni mpenzi wangu, tunatoka wote tunakwenda kula na nini na nini, tunafurahi, tunafurahi kwa sababu tunapendana.
ndio?
Mimi ninadaiwa kodi ya nyumba, najua wewe unafanya kazi, umenielewa eh?
Vipi ungekuwa huko na mimi, nani angelipa hiyo kodi?
Nisikilize. Ningemtafuta Anti Sadaka.
Kamtafuta Anti Sadaka basi
Kwa nini
Kwa nini
mwache.
niende
Niase sasa
nikutafute wewe?
na wakati
Si ndio
hivi.
wewe upo?
rafiki yangu wa karibu?
No, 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 unalinda utu wako, ndio maana
Ah,
Basi sasa
mnadhalilishwa.
hiyo sasa sio, huo sio
huo sio urafiki.
Hapana.
urafiki, hayo sio mapenzi, hayo mapenzi yao dry bwana.
Urafiki hiyo ni biashara.
Ni nani aliyesema mkiwa rafiki basi ulipiwe kodi ya nyumba?
Hapana, hapana.
No, ma auntie, sio
Kuna
Lili,
doctor.
contract
Hivi wanaume kwa
Lili,
Unamuomba tu, unamwambia baby,
wanaume, wewe
Mimi
anaweza akakuona uko down.
mwezi ujao.
vai
You are down. Baby, what's wrong? You know, like unaambia
baby nafukuzwa baby mwenzio.
Ay,
mimi nimezaliwa kwetu au mi nimezaa binti yangu, nimezaa mtoto wangu wa kiume. Wale watoto kwa utamaduni wetu wa Kiafrika ambao si, kwa wengine sio hivyo, wale watoto ni jukumu langu mpaka pale watakapoweza kujibeba wenyewe kwenye maisha. Sawa, wewe umetoka nyumbani, hakuna njaa, hakuna tatizo la chakula, kitanda chako hakijaondoka, sawa. Lakini kwa sababu tayari umeshajijenga wewe ni kitega uchumi, katikati ya miguu ni kitega uchumi, unatoka chap, huna kazi, huna kazi, unasoma, uendi kukaa kwenye hostel inayotakiwa ya chuo, unaenda kupanga nje. Maanake ni nini? Ni kwamba umeshajitoa kwenye level ya mtoto, umeshajitoa kwenye level ya kutegemea na kuheshimiana na kuheshimu maisha unayopewa na wazazi. Umejiweka kwenye level ambayo mimi najimudu. Unajimudu kwa uwezo gani? Una kazi? Huna. Kama ni chuo, unategemea bumu ya chuoni, sawa. Maanake ni kwamba ni wewe mwenyewe kwa makusudi umeamua kukengeuka milestone ya maisha yako, ukaenda kujitafutia pa kwenda kukaa, huna kodi. Hebu jiulize we binti yangu wa kike leo, huna kodi, unaenda kukaa kwenye nyumba, unategemea nini? Maanake ni kwamba ni tayari umeshaweka akilini kwako kuna buzi
Litalipa.
utalipa.
litalipa kodi, na ndiyo sababu
Kwa nini unaliita buzi?
Ndivyo mnavyotuita, si ndivyo mnavyotuita?
sio mpenzi, nakwambia hivi, Vai, usinikatishe kwanza, kwa sababu tatizo ni hivi, kabla hujapata kazi bado wewe ni jukumu la mimi mzazi wako.
Kwa hiyo mpenzi akuhudumia. Yaani mimi hapa ndo saikolojia yangu. Mimi hapo saikolojia ehe.
Ukae nyumbani, unaharakisha.
Ukae nyumbani, ukae nyumbani kwangu. Unapotoka ni kwamba tayari una uwezo wa
Umeweza kujitoa
wa kujitunza, sawa. Lakini unapokurupuka ukatoka, halafu mimi ukanidanganya umepata kazi, maanake inawezekana kabisa maskini mimi niko Mpanda, we unaniambia huku unasoma huku unafanya kazi.
kijijini huko.
Naamini kabisa mtoto wangu ana uwezo wa kujilinda, mtoto wangu ana uwezo wa kujiweka sawasawa. Kumbe maskini mwanangu una biashara ya mwili, na ndio sababu simung'unyi maneno, nasema wote tunaofanya vile tunafanya ukahaba.
Kwa hiyo auntie, naomba ni
Ni ukahaba
sawa mama.
Uwe ni mtoto wa kike, uwe ni mtoto wa
100%,
Mtoto wa kiume
kiume, umetoka kwenye
100%.
Mama, mimi nina swali.
mazingira ya kulelewa na wazazi.
Mama tumsikilize mwenzangu mama, mimi hata sielewi.
Mimi nina swali hapo.
Ngoja tumsikilize.
Fine, tume base sana kwa mwanamke kumwomba hela mwanaume. Lakini auntie, sasa hivi maisha yamebadilika. Auntie, sasa hivi wanaume wanatuomba hela.
Yamebadilikaje mwanangu?
Ni line ni hiyo hiyo, channel ni hiyo
Umenielewa eh? Yani
ndio hiyo
hiyo.
no, lakini sio kwa ubaya.
hiyo.
Yani ni wewe una boyfriend umempenda.
Nampenda boyfriend wangu, nampenda
Boyfriend
Hivi
anti.
unampenda, yuko chuo.
hivi hivi.
Auntie sikiliza, yuko chuo anahitaji laptop. Unaona?
Ili asome vizuri namnunulia laptop.
Anakuambia baby, nahitaji hela ya laptop, inabidi niandike sijui ndo ma PhD, inabidi sijui niandike nini.
Wangapi
Kwani nikimpa kuna
Umemzaa,
Eti
chuo?
ubaya?
umemzaa.
Sikiliza Vai Lili, Wangapi chuo wasichana ambao wamesacrifice boom yao na pesa kutoka kwa wazazi wakatunza boyfriend, alafu mwisho wa siku wakaachwa?
umemzaa ni mwanao. Akaachwa kwenye mita mwingi tu.
Mimi na ushahidi, bahati mbaya tu sijapata kibali hapa.
Hayo ni matokeo.
Kuna dada mmoja katika sehemu ambazo nimepita kufanya kazi, alipewa ada ya shule, boyfriend akaenda akatoa bikra, pesa akatoa yeye, na siku anatoa bikra na mapenzi akaishia hapo hapo, na school fees kampa boyfriend.
Oh my God.
Kipindi kinaitwa Women Matters, naitwa Lilian Mwasha. Asante sana, tuko Moyo Kitchen and Bar. Asante sana, endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe hapo chini, na nambari ya simu ni hiyo hapo 0686711444. Ukiwa nchi za nje unaanza na jumlisha 255. Naitwa Lilian Mwasha, God bless you. Bye bye. This is Women Matters with Lilian Mwasha. Jumamosi saa 2:30 usiku na Jumatatu saa 5 kamili asubuhi on Wasafi TV.